Wakulima wa mboga katika eneo la Kinungi, Naivasha, wanaonya kwamba huenda taifa likakumbwa na ukosefu wa aina ya mboga za matawi katika miezi ya hivi karibuni. Hii ni kufuatia uharibifu wa mafuriko ulioshuhudiwa kwenye mashamba mengi. Wakulima hao wanasema tayari athari za madhara hayo zimeanza kushuhudiwa hasa katika uzalishaji wa vitunguu na kabeji licha ya hitaji kubwa katika soko kuu la Nairobi. Mwakilishi wadi ya Naivasha Mashariki Stanley Karanja anasema wakulima wanakadiria mamilioni ya bidhaa zao kuanza kuoza mashambani kutokana na mvua kubwa iliyoonyesha wiki 3 zilizopita.
Good. Marora. Haya, Kiambogo nao nĩ twamĩhe ciana icio na itetu mwarimu e hau nĩ twamahe ceki yao ciana ici tigakĩingatwo mwarimu sawa sawa. Pesa hazitoshi kwa sababu zile pesa ambazo tuna mgao ambao tulikuwa nao wa first phase na second phase ni kidogo, na ndiposa tunasema ya kwamba ukisikia wakati Riggy G amesema ya kwamba one man one shilling one vote, hiyo ndio tunazingatia, kwa sababu sasa mimi hapa nilikuwa na wazazi mamia mamia, na wakati wali apply hii bursary ya ambayo ni ya county, unapata ya kwamba tunapatiana 2000, unapatiana 1800. Sasa unashindwa, hizo ni pesa kidogo sana, ili hali kuna watu wengine ambao wanapata 4000, wengine wanapata pesa nyingi. Kwa hivyo hii issue ya one man one shilling one vote, sisi mimi nasema ya kwamba Rigathi kanyagia hapo hapo.
Kwingineko, serikali inapanga kuondoa madeni ya shilingi bilioni